Angusha, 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 angusha. Tumepewa kuangusha ngome za shetani.
Bomoa, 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 bomoa.
Bomoa, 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 bomoa. Tumepewa kubomoa ngome za shetani.
Tunabomoa, bomoa ngome za mapepo, ngome za wachawi, ngome za majini.
Tuombe kwa ajili ya neno. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya wakati huu na siku hii njema uliyotupatia. Asante kwa ajili ya wema wako ambao umetuleta mahali hapa asubuhi ya leo. Basi mpe kila mmoja kulifuatilia neno hili, na hatimaye Bwana tukapate kuona neno hili limefanya kuwa msaada kwa kila mmoja ambaye amelisikia katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Neno ambalo tunalisikia siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho wewe urungu langu. Wewe urungu langu. Yeremia sura ya 51 na mstari ule wa 20. Kitabu cha Yeremia sura ya 51 na mstari ule wa 20. Wewe urungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitawavunjavunja mataifa na kwa wewe nitaharibu falme. Rungu wengi tunalijua. Rungu ni silaha, ni silaha ambayo ni mti uliochongwa, na kule katika ncha ya mti ule kunakuwa na rungu fulani hivi, kwa mfano kama wa ngumi au zaidi ya ukubwa wa ngumi. Kwa silaha ile inashikwa na mtu, alafu inatumika kwa kwenda kupiga adui kule kwenye rungu kule, kutumika kumpiga adui. Na kutokana na rungu jinsi lilivyo lenyewe huwa lina uwezo kupiga mahali na kupaponda au kusagasaga. Rungu matumizi yake na matokeo yake yanakuwa tofauti na upanga. Upanga unakuwa na ncha kali. Ile ncha kali ya upanga inaweza kukata kitu, hata kukigawanya vipande vipande, lakini si vinavyokuwa rungu. Rungu lenyewe linaponda. Rungu huwa linasagasaga, na rungu linaweza likatengenezwa katika saizi tofauti tofauti. Amen. Sasa huyu ni Mungu anamwambia Yeremia mtumishi wake, wewe u rungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitawavunjavunja mataifa na kwa wewe nitaharibu falme. Sasa ni hivi, tangu zamani shetani amekuwa kinyume na Mungu na ufalme wake. Shetani amejipambanua kwamba ni adui wa Mungu, tena si Mungu tu, lakini ni adui wa Mungu na wanadamu. Na ilivyo ni kwamba hapo mwanzo shetani alikuwa ni malaika mkuu kule mbinguni, akiwaongoza malaika wengine kule mbinguni kumtumikia Mungu, kumtumikia Mungu. Na huyu shetani sasa akatamani kuchukua nafasi ya Mungu aliyemuumba, akaasi. Alipoasi pamoja na malaika wengine ambao aliwashawishi wakaasi kwa pamoja, na Biblia inasema kwamba matokeo yake wakatupwa katika nchi, wakatupwa duniani, kama tukavyoangalia katika maandiko. Tuangalie Biblia katika kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 14 mstari wa 12 mpaka mstari wa 16. Isaya sura 14 mstari wa 12 mpaka 16. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi! Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa! Nawe ulisema moyoni mwako, Nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika paa za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Wao nao watakukazia macho, watakuangalia sana, wakisema, je, huyu ndiye aliyetetemesha dunia? Huyu ndiye aliyetikisa falme? Biblia hapo inaelezea jinsi ambavyo huyu shetani aliyekuwa malaika kwa mfano ya nyota ya alfajiri kwa uzuri wake, au tafsiri ya jina Lusifa, nyota ya alfajiri. Lakini sasa tunaona jinsi ambavyo alianguka kutoka juu mbinguni, kwa sababu alisema moyoni mwake kwamba atapanda mpaka mbinguni, atakiinua kiti chake juu kuliko nyota za Mungu. Alitamani nafasi ya Mungu, aliasi. Badala ya kiumbe huyu aliyeumbwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kiumbe akatamani kuchukua nafasi ya muumba wake. Matokeo yake Mungu akamtuma Mikaeli, malaika ambao walikuwa bado ni watiifu, wakiongozwa na Mikaeli, wakafanya vita na kundi la huyu sasa ambaye ameasi, Shetani, aliyejaribu kuipindua serikali ya Mungu. Mikaeli akaongoza malaika wengine kufanya vita ya kumtoa Shetani kule mbinguni. Amekwisha kuasi, wala hayuko upande wa Bwana tena, hana sifa tena kuendelea kukaa mbinguni. Kukawa na vita. Ufunuo Yohana sura 12. Ufunuo Yohana sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 9, alafu mstari wa 12, ili ujue chanzo cha shetani alitokea wapi. Watu wengi wanasikia tu shetani, shetani, mapepo, mapepo, majini, hawajui kwamba hawa walitokea wapi. Na wengine wanafikiri kwamba waliumbwa na Mungu hivyo wakiwa shetani. La hasha. Mungu aliumba kwanza malaika, lakini malaika hawa wakaasi. Walipoasi wakatimuliwa, kufukuzwa mbinguni. Walipotolewa mbinguni wakatupwa katika nchi. Katika nchi ndio hapa duniani. Ufunuo wa Yohana sura 12 mstari wa 7 mpaka wa 9, alafu mstari wa 12. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Shetani pia anaitwa ni joka. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja nao. Mstari wa 12 sasa. Mstari wa 12. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Kwa hiyo shetani, malaika hao walioasi, baada ya kuwa wamepigwa na Mikaeli, ambaye alikuwa anaongoza jeshi la malaika watiifu mbele za Bwana, wakampiga shetani na malaika zake. Baada ya hapo wakawatupa kutoka juu mbinguni, wakaja kuangukia duniani. Biblia inasema kwamba ole wa nchi na bahari, maana yule Ibilisi ameshuka kwenu akiwa na ghadhabu nyingi. Amepigwa. Katika kupigwa akadondokea huku. Alipodondokea huku, akiangalia namna hii, anawakuta wanadamu. Wanadamu ndio wako huku. Sasa hasira ya kipigo kile anayemalizia kwa wanadamu.
Ndio maana unakuta kuna shida nyingi hapa duniani hazikuwepo hapo mwanzo kabla. Hizi zilikuja baada ya shetani kutupwa duniani. Na tunaambiwa ole wetu, ole wetu, maana hatuna nguvu kama yeye. Ole wetu. Tena hatuna macho ya kumuona. Ole wetu wakati anatuona. Ole wetu kutokana na ile ghadhabu. Ole wetu, hatujui ni kipigo cha aina gani ambacho alikipata, mpaka tunaambiwa ole wa nchi na bahari. Ndio maana tunaweza kuona shetani hana huruma hata chembe, na wala hana sababu. Ukiwa mwema, shetani atakuchapa. Mtoto mdogo amezaliwa tu, hata hajui lolote lile, bado ni katoto kachanga, anakachapa chochote kile. Yeye hana wema wowote, amejaa ghadhabu nyingi, ana hasira, na zaidi ya yote bado kuna hukumu inamsubiri. Anajua ana wakati mchache sana kabla hajaingia katika hukumu ya jehanamu ya moto. Biblia inaeleza jinsi ambavyo jehanamu ya moto haikuandaliwa wanadamu, haikuwekwa kwa ajili yetu sisi, haikuumbwa jehanamu kwa ajili ya wanadamu. Hii iliandaliwa kama sehemu ya adhabu ambayo atatupwa huyu shetani milele yote inayokuja. Wanadamu tunaingia au tutaingia katika jehanamu kwa sababu sisi tumeamua kumfuata shetani aliyeasi, na tukimfuata shetani ambaye aliasi juu mbinguni, na sisi tunakuwa nani? Na sisi tunakuwa nani? Tunakuwa waasi. Huyu aliasi, ametupwa, ana ghadhabu, amekuja huku anaudanganya ulimwengu. Maana kwamba anawadanganya watu wasimfuate Mungu, anawadanganya watu wasimwamini Yesu, anawadanganya watu waishi maisha ya dhambi. Kumbe watu hawajui nyuma ya uasi huo ipo ghadhabu ya Mungu sasa inayomsubiri shetani na wale wote ambao watakuwa wanamfuata. Kwa hiyo hukumu ya jehanamu haikuandaliwa wanadamu. Hii tangu mwanzo Biblia inaeleza jinsi ambavyo aliandaliwa shetani mwenyewe. Mathayo sura 25. Kitabu cha Mathayo sura ya 25 na mstari ule wa 41. Kitabu cha Mathayo sura 25 mstari wa 41. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake kushoto, siku ya hukumu hiyo, atawaambia wale walioko mkono wake kushoto, ondokeni kwangu mliolaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Amewekewa tayari nani? Ibilisi na malaika zake, wale walioasi kule juu mbinguni ndio ambao wamewekewa moto wa milele. Huu moto wa milele hawakuwekewa wanadamu, lakini wanadamu watakwenda kwa sababu wanamfuata shetani aliyeasi kwa matendo yao badala ya kumwamini Mungu aliyetuumba ili tuwe pamoja naye milele katika maisha ya usafi na utakatifu. Amen. Kwa sababu hiyo, huyu shetani ndio anaitwa joka la zamani. Unajua wakati ule alipokwenda kumdanganya Hawa na Adam katika bustani ya Eden, alichukua sura ya nyoka. Alikuwa kama nyoka. Ndio maana tunaweza kuona leo hata katika njozi nyingi za mapepo watu wanaota nyoka, nyoka, nyoka ananifukuza, nyoka, nikaona joka kubwa kwenye ndoto, nikaona joka kubwa. Shetani huwa anapenda sana kuchukua sura ya nyoka. Ni joka la zamani, hajaanza leo, ni joka la zamani. Na kwa namna hiyo hiyo, kwa ghadhabu yake hiyo hiyo, aliposhuka duniani akamkuta mwanadamu ana uhusiano mzuri sana na Mungu. Akamkuta Adam na Hawa Vizuri sana na Mungu. Hata Mungu kuna wakati alikuwa anakwenda kuwatembelea saa ya kupunga upepo, anakwenda kuwatembelea na kuzungumza na Adamu na Hawa katika bustani ya Eden. Shetani ambaye ana ghadhabu nyingi akaona kwa nini huyu mwanadamu na Mungu wamekuwa ni watu ambao wana uhusiano mzuri, nitauharibu huu uhusiano. Na akajua jinsi ya kuharibu uhusiano wa mwanadamu na Mungu ni apandikize uasi kama yeye alivyoasi, apandikize uasi kwa Hawa na Adamu, wafanye kinyume na Mungu, wafanye kinyume cha maelekezo na maagizo waliopewa na Mungu. Kwa hiyo joka yule yule wa zamani akafanya hivyo. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 9 mpaka mstari wa 15. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9 mpaka mstari wa 15. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Ndio shetani mwenyewe. Nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya haya, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami, sikiliza vizuri sasa, mstari wa 15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Kwa hiyo Mungu tangu zamani akaweka uadui kati ya mwanadamu na shetani. Watu wengi hawajui, watu wengi hawafahamu. Shetani ni adui yetu. Amen. Shetani ni adui yetu. Huyu wakati wote anapotujia hatutakii mema. Anakuja kwa ajili ya kututesa, anatafuta kutuua, anatafuta kutuharibia, anatafuta kutuibia, anatafuta wakati wote aone kwamba sisi ni watu ambao tunapata shida na tena tumeharibikiwa uhusiano wetu na Mungu, na hiyo ndio furaha yake shetani. Mungu akasema kutakuwa na uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wako wewe nyoka. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Tutamponda kichwa kwa namna gani? Ndipo Mungu aliposema sasa, wewe mwanadamu utakuwa rungu langu. Amen. Wewe mwanadamu, kwa sababu ninakupa kumponda kichwa shetani, wewe nitakufanya kuwa rungu. Na kwa sababu utakuwa ni rungu, rungu hilo sasa litaweza kumponda kichwa nani? Nani? Shetani. Mtu wa Mungu, fuatilia vizuri hapa. Fuatilia vizuri katika ufunuo ambao nataka upate leo, ujue jinsi ambavyo Mungu tangu zamani alikusudia wanadamu wawe marungu yake. Haleluya. Wanadamu tuwe ya Bwana. Haleluya. Kutokana na uharibifu ambao shetani aliufanya juu mbinguni, akaja tena duniani akaleta tena uharibifu mwingine kwa wanadamu, akaharibu tena uhusiano mzuri uliokuwepo kati ya wanadamu na Mungu. Akamwambia, aha, sasa hawa wanadamu ambao umekuja kuwadanganya, hawa hawa nitawafanya kuwa marungu ya kukuponda kichwa. Maana ni nini? Mungu alikuwa na mpango wa kumtia shetani chini ya miguu yetu.
Pokea hilo. Tangu mwanzo Mungu alikuwa na mpango wa kumtia shetani chini ya mamlaka ya mwanadamu. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua Mungu huwa hashindani na kiumbe chake wakati wowote ule. Mungu yeye mwenyewe akitaka kushindana na kiumbe alichokiumba, anachofanya anakifuta, inakuwa kipo kabisa, sio kupigana nacho, maana alikiumba kwa neno. Ana uwezo tu wa kutamka neno alafu siwepo tena. Kwa sababu hiyo Mungu akakusudia hivyo kwamba huyu utafika wakati huyu shetani atakuwa chini ya mamlaka ya mwanadamu, na mwanadamu atapewa uwezo na Mungu mwenyewe wa kumponda kichwa shetani. Ngoja nikwambie, jambo hili linakamilika wakati ule tunapokuwa tunaokolewa. Tunapookolewa sasa, tunapewa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Tunapewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachotudhuru katika jina la Yesu. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Ona jinsi ambavyo tunapewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, mapepo, majini, ufalme wote wa giza tunaukanyaga, tuna sababu ya kuogopa. Yohana 1:12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Tunapewa uwezo huo na Mungu, uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake, yani wale ambao wanaliamini jina la Yesu wanapewa uwezo wa kimungu. Uwezo huu wa kimungu unaambatana na mamlaka ya kimungu ya kuweza kukanyaga nyoka na nge na kazi zote. Nyoka ndio huyu shetani ambaye anaitwa nyoka, joka la zamani, ndio pepo mwenyewe, ndio shetani mwenyewe na malaika zake wote. Luka 10:19. Luka sura ya 10 mstari wa 19. Luka sura ya 10 mstari wa 19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Nimewapa amri, nimeufanya kuwa marungu la kupiga kichwa cha nyoka, wa kupiga na malaika zake na nge na wote wanaopatana nao, mawakala wote na watumishi wake. Nimewapa amri, kanyaga ya kubomoa na kuharibu na kuangamiza na kuteketeza kazi zote za yule adui, wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sijui kama mwahi kukaa na kutafakari huu mstari. Huu mstari ndio ambao umebeba kila kitu katika kukamilisha mpango wa Mungu wa kutufanya sisi kuwa marungu. Wa kutufanya sisi kuwa marungu. Unajua rungu lenyewe huwa likikaa mahali halina uwezo wa kufanya jambo lolote lile. Lakini rungu linashikwa na mwenye nguvu. Rungu likishikwa na mwenye nguvu, sasa huyu mwenye nguvu akilishika lile rungu ana uwezo wa kulitumia akapiga mahali popote pale ambapo anataka kupiga, na kwa sababu ana nguvu, ile nguvu ndiyo ambayo italifanya lile rungu liweze kuleta madhara, liweze kuharibu, liweze kuponda na kusagasaga katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sasa sisi tunashikwa na Yesu. Mimi ni rungu, niko hapa nafanya kazi, lakini mwenye kunishika na kunitumia ni Yesu, kwa mkono wake wenye nguvu, kwa mkono wake kuume. Na ndivyo inavyokuwa kwa kila mmoja mmoja wetu aliyeko mahali hapa. Wewe ni rungu la Bwana. Wewe ni rungu la Bwana. Wewe ni silaha za vita za Bwana. Sasa ni jambo la ajabu sana ambalo linaonyesha kwamba hatujitambui. Watu hawajitambui kwamba wao ni nani. Watu waliookolewa hawajajitambua kwamba wao ni nani. Na kuambia hivi, wewe ni rungu la Bwana. Wewe Rungu la Bwana. Na Bwana anasema kwa wewe, kwa wewe atawavunja vunja mataifa, kwa wewe ataharibu falme, kwa wewe rungu. Yesu akaweka wazi, nimewapa amri, tumepewa mamlaka ya kukanyaga kwa uwezo wake, kwa nguvu zake, wewe uliye rungu. Sasa ngoja nikwambie, shetani leo tamba katika kazi zake, mapepo leo yanatamba, wachawi leo wanatamba, watu wanaogopa uchawi, watu wanaogopa nguvu za giza, kwa sababu hawaijui kweli ya Mungu, kwa sababu huijui kweli ya Mungu, huijui kweli ya Mungu. Laiti ungalijua kweli ya Mungu kwamba wewe ni rungu, na ni rungu ambalo linashikwa na mwenye nguvu, na huyu mwenye nguvu hakuna mwenye nguvu kuliko yeye, yeye aliye Mungu mwenyewe, yeye Kristo, hakuna mwenye nguvu kama yeye, na yeye ndiye anayetushika sisi kama marungu, na kwa neno lake na kwa jina lake tuna uwezo wa kupiga rungu hili kwamba ni uchawi, tuna uwezo wa kupiga rungu hili kwamba ni nguvu za giza, tuna uwezo wa kupiga rungu hili popote pale unapolielekeza hili rungu, limeshikwa na mwenye nguvu, ana uwezo wa kupiga akaponda na kusagasaga na kuharibu katika jina la Yesu aliye hai. Lakini unashangaa leo watu wa Mungu wameokoka, wako dhaifu, wamejawa na hofu, wamejawa na woga. Sasa sijui itakuwaje? Yaani mchungaji sijui itakuwaje? Maana hapa sijui kuna mchawi, sijui kuna majini, kuna nini. Wewe rungu la Bwana. Sasa rungu la Bwana likiogopa litaponaje? Chumvi ikiharibika itatua nini hata iwe chumvi tena? Hakuna kusaidia. Maana zaidi ya kuwa rungu, sasa unataka nini? Unataka nini? Rungu ambalo limepewa uwezo, rungu ambalo limepewa mamlaka, linashikwa na mwenye nguvu. Unataka nini, mtu wa Mungu? Udhaifu huo unautoa wapi? Huo uoga na hofu unaitoa wapi? Mtu akijitambua kwamba mimi ni rungu la Bwana na ninashikwa na Bwana mwenye nguvu, nguvu ambazo hakuna mwingine aliye juu yake, hili ni rungu. Oh, nakwambia utapiga. Utapiga, utaponda. Utapiga, utaharibu. Utapiga, utabomoa. Kwa hiyo Mungu alichofanya, ametupa mamlaka. Yeye alishamaliza kazi zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Yesu Kristo akamaliza kazi pale msalabani, akasema imekwisha. Baada ya kumaliza kazi akasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge, ninyi ni marungu, ponda kichwa, au sio unataka kupiga wapi, ponda rungu wewe utachagua mwenyewe. Una uwezo kupiga ukaponda ukatupa shimoni, ni juu yako. Lakini mimi Kristo akasema imekwisha, amemaliza. Sasa Yesu amemaliza. Tuna watu ambao bado leo wanaendelea kumlilia, Bwana, niko hapa Bwana, nateseka. Na yeye anasema wewe rungu, hana neno kusaidia, unateseka, nimekufanya kuwa rungu. Bwana, wamekuja hapa wamenizingira, wewe rungu, piga. Watu sasa yani mchungaji, yani mimi silali, yani wewe rungu, come on, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Hiyo ndio kweli ya neno la Bwana, hiyo ndio kweli ya neno la Bwana. Una uwezo wa kusambaratisha, iwe ni wachawi, come on, una uwezo wa kusambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haijalishi kitu gani kipo mbele yako. Kanisa lini, kanisa la Mungu lini litafunguka? Kanisa la Mungu, Bwana lifumbue macho kanisa lipate kujua. Bwana lifumbue macho kanisa lipate kujua. Maana mpaka leo wako watu bado wanaendelea kumsihi Bwana, Bwana njoo unipiganie, Bwana, viangalie vita hivi, njoo vipiganie. Wewe akupigania mara ngapi? Alishakupigania pale msalabani. Shika rungu, wewe ni rungu la Bwana, wewe ni rungu la Bwana. Piga, bomoa, haribu, ng'oa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sikiliza, sikiliza. Hata kabla ya Agano Jipya bado Yeremia aliambiwa kwamba yeye ni nani? Ni rungu. Unajua, hebu fungua pale kwanza katika Yeremia sura ya kwanza uone huyu rungu, uone majukumu ambayo Mungu alimpa huyu rungu. Yeremia 1 mstari wa 10. Huu ulikuwa ni unabii tu wa siku zetu tulizo nazo. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme. Na kule tunaambiwa kwamba wewe ni rungu la Bwana, utawavunjavunja nani? Mataifa. Utawavunjavunja nani? Mataifa, si ndio? Na tena utawaharibu falme, sawa? Kule kwenye Yeremia 51 mstari wa 20 kule, wewe ni rungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitawavunjavunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe, ukiendelea mstari wa 21 pale, nitavunja farasi na yeye ampandaye. Sasa hapa anaambiwa Yeremia, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme ili kung'oa. Maana ni kwamba nimekuweka wewe kuwa rungu juu ya mataifa na juu ya falme ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu, unasubiri nini? Sikiliza, kabla ya kujenga na kupanda, kabla ya kuyaona mema maishani mwako, lazima kwanza yale yaliyokuwa yamepandwa mabaya yaharibiwe. Huwezi kuyaona mema maishani mwako wakati yale mabaya yaliyokuwepo hayajang'olewa, hayajaharibiwa, hayajaangamizwa, hayajateketezwa, bado yangalimo. Utajaribu kutafuta mema, utajaribu kufanya biashara, utajaribu kufanya kile unachotaka kulifanya, hakiwezi kufanikiwa kwa sababu bado hujang'oa, kwa sababu bado hujaharibu, kwa sababu bado hujaangamiza, kwa sababu bado hujaharibu. Yeremia akaambiwa kwanza atang'oa. Amen. Ang'oe kwanza yale yaliyokuwa yamepandwa na adui. Yeye huyu ambaye amekuja akiwa ni mwenye ghadhabu nyingi, anakuja katika maisha yetu, anaanza kutupandia mambo mabaya, anaanza kujenga mambo mabaya, anatujengea mipaka, anatuwekea wigo, anatuchimbia mashimo. Akaambia, sikiliza Yeremia, wewe ni rungu, utang'oa, utabomoa, utaharibu na kuangamiza ili kujenga na kupanda. Sasa kuna watu ambao wanataka kujenga na kupanda juu ya yale ambayo adui ameyapanda kwenye maisha yetu. Haiwezekani. Haiwezekani. Lazima kwanza kung'oa, lazima kwanza kuharibu, lazima kwanza kuangamiza. Amen. Ili kujenga na kupanda mema, sasa ndipo utakapoyaona yanakaa. Ndio maana wengine wanahangaika, anajaribu kufanya hivi, kila akijitahidi kwa bidii, anataka kuanzisha biashara, biashara haiendi, hakuna mafanikio. Kila anachojaribu kukifanya mtu huyu hakiendi. Kwa nini? Kwa sababu kwanza adui amepanda sumu, amepanda mabaya, amepanda uharibifu, amepanda mikosi kwenye maisha yako. Lolote lile ambalo utalifanya sasa haliwezi kufanikiwa. Lazima kwanza kubomoa, lazima kwanza kung'oa, lazima kwanza kuharibu na kuangamiza yaliyopandwa kabla, ndipo ujenge wewe sasa na kupanda, ndipo utakapoona matokeo yaliyochanya katika jina la Yesu.
Ametupa hiyo mamlaka. Shetani anawaonea sana wanadamu, anatupandia mambo mengi mabaya, na tena amefanikiwa kuwafanya wengine katikati yetu wanadamu kuwa watumishi wake, na wengi tumefanywa kuwa mateka na yeye, mawakala, wachawi, waganga. Na watu pasipo kujua wanawaendea hao mawakala wakidhani ya kwamba wanaweza kupata mema kwa mawakala hawa. Kumbuka hawa ni mawakala wa shetani mwenye ghadhabu nyingi na hasira juu ya wanadamu. Atakutendeaje mema? Hapo ndipo maandiko yanaposema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Shetani kamwe hakuwazii jema lolote mwanamke, mwanamume. Shetani kamwe hawezi kukuponya, hawezi kukubariki wewe akakufanya tajiri kwenye biashara. Shetani hawezi kuondoa magonjwa kwenye maisha yako, atayaongeza, maana yeye mwenyewe ndiye ambaye ameyaleta, na unamwendea yeye mwenyewe akuponye, anaongeza mzigo juu ya mzigo. Lakini wanadamu kwa sababu wamemkataa Mungu hawezi kuyajua haya. Heri yako wewe ambaye umeketi hapa leo. Heri yako wewe ambaye umeketi hapa leo, maana Bwana anakufunulia haya, anataka utoke katika matatizo, utoke katika mambo uliopandiwa na adui, utoke katika vikwazo na vifungo ulivyo navyo, utoke katika mabaya yanayokutumikisha. Mungu anataka uanze sasa kujenga na kupanda mema, ule mema ya nchi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Sema amen. Hallelujah. Kwa sababu hiyo lazima tuchangamke, tumjue Mungu na kusudi lake, ili tuweze kuyaona mema ya nchi yakija katika maisha yetu. Kila kitolewacho kilicho chema kinashuka kutoka juu kwa Baba wa mianga. Hakuna kilicho chema ambacho kinaweza kushuka au kikaja kwetu kutokea kwa huyu muasi, huyu aliyepigwa juu mbinguni akatupwa kwenye nchi, huyu mwenye ghadhabu nyingi, huyu ambaye anajua ana wakati mchache tu atahukumiwa na kutupwa katika jehanamu ya milele. Hakuna chema chochote ambacho kinaweza kutoka huko. Na Yesu alisema kwamba huyu ni mwivi, na mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Yeye Kristo ndiye ambaye alikuja ili tuwe na uzima, tena tuwe nao tele. Angalia Yohana sura ya 10 mstari wa 10, maneno yake Yesu mwenyewe. Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Huyu anayeitwa ni mwivi, ambaye kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu, ni shetani, ni yule joka. Hawezi kuwaza mema kwa ajili ya wanadamu, never. Yeye ni mlaaniwa tangu zamani, atakuwaziaje mema huyu? Kwa sababu hiyo amehusika katika mabaya ambayo leo yanatutumikisha. Anatumia nguvu zake ambazo ni nguvu za giza sasa. Anatumia majeshi yake ya mapepo kama Biblia inavyosema katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 11 mpaka 13, Waefeso 6 11 13. Ni yeye mwenyewe hapo anayehusika. Na sisi tumepewa akili tujue kitu gani kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Waefeso sura ya 6 mstari wa 11 mpaka 13. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu. Wewe ni rungu, wewe ni rungu, wewe ni silaha za Bwana, silaha za vita za Bwana, wewe ni rungu. Wakati wote lazima ujue wewe Rungu, kazi yako ni kupiga, kazi yako ni kubomoa, kazi yako ni kung'oa yaliyopandwa na ufalme wa giza. Kazi yako ni kuharibu. Kazi yetu ni kuangamiza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na usiishie hapo. Baada ya hapo, tia shimoni kwa jina la Yesu. Wewe nikwambie, usione unalala unaamka, ni kwa sababu tu Mungu amekuwekea ukingo. Mungu angeondoa ulinzi hata kwa dakika moja, usingekuwa hapa sasa. Maana huyu mlaaniwa hakuna ambao anawachukia zaidi na zaidi kuliko wale wanaosema wanamjua Yesu, wanafunzi wa Yesu na wameokolewa na Yesu. Hao ndio ambao wana hasira nao mara nyingi sana, maana anajua jinsi ambavyo hawa kwa hakika ni marungu ya Bwana yanayomtesa na kumtumikisha kila siku. Ndio maana anakuwa na hasira sana na watu wa Mungu. Kwanza anajua kwamba sisi tumepewa mamlaka ya kumtiisha shetani chini ya miguu yetu kwa jina la Yesu. Lakini anaenjoy sana kwa kuwafanya hao watu wasijue wala wasielewe, na waendelee kulialia, waendelee kulalamika, waendelee kumlilia Yesu na wasijijue kwamba wao ni marungu. Na kule kutokujua kwamba sisi ni marungu ndiko kunakompa yeye kutamba na kuendelea kutamba na kuendelea kuleta shida katika maisha hata ya waaminio. Mimi nasema hivi, kanisa leo ndilo linalomfanya shetani alale usingizi na kubarizi na hata akaweza kutamba huko na huko, ni kwa sababu kanisa limelala usingizi. Ni kama vile unaweza kuona jinsi ambavyo majambazi wanaweza wakavuruga amani, wakawa tishio na kuwafanya watu wao wanajifungia ndani saa 12 tu jioni, tayari watu wamejifungia, wanaogopa. Huko nje kuna vibaka, kuna wevi, kuna majambazi wananyang'anya vitu, lakini kumbe ni kwa sababu kuna uzembe kwenye jeshi la polisi. Jeshi la polisi likichukua nafasi yake, kama tunavyoona katika nchi yetu kwamba jeshi la polisi limechukua nafasi yake, wamekaa mahali pao, wanajua kwamba wao ni marungu ya kuponda majambazi, wao ni marungu ya kushughulika na wezi, wao ni marungu ya kushughulika na vibaka. Nchi iko shwari. Nasema nchi iko shwari. Nasema nchi iko shwari. Ni kwa sababu ya walinzi wa nchi wamechukua nafasi zao. Leo utaposikia kwamba kuna ujambazi mahali, inakuwa ni habari ngeni kabisa. Sasa ndivyo lilivyo kanisa la Mungu. Sisi ni zaidi ya polisi kwenye ulimwengu huu. Kanisa ni zaidi ya polisi katika nchi. Tukisimama kwenye nafasi yetu kama marungu, kila anayetokea rungu. Rungu kule kwetu kwa kilugha inaitwa ndonga. Inaitwa ndonga. Yaani mtu anapigwa ndonga. Yaani upigwe ndonga afu uamke wewe. Yaani wewe utakuwa mtu wa ajabu sana. Ndonga iliyoshikwa na mtu mwenye nguvu, uje hivi afu ukutane nayo ana kwa ana usoni, afu upigwe kwenye paji la uso ndonga moja. Wewe ni marehemu hapa. Sasa leo tuna ndonga nyingi zimekatwa. Hata zielewi kwamba ni ndonga. Ha? Na ndonga, unajua ndonga inachongwa kutokana na mti. Ni mti sawa eh? Sasa mti mkavu uliochongwa ukikaa mahali hivi, hatimaye mchwa wanakuja. Mchwa wanakuja, wanakula. Inakuwa sio ndonga tena. Inakuwa ni chakula cha mchwa. Mchwa wana uwezo wa kula hata kama ni mti likubwa namna gani, kama limekaa tu hivi, Halisogei, halifanyi chochote. Wale wanakuja watajenga na udongo, udongo ule utazunguka ule mti, lile gogo, alafu kule ndani wataendelea kula, wataendelea kula. Lile gogo limekatwa, aliko hai. Ndonga za Yesu ziko hai. Nasema marungu ya Bwana yako hai. Marungu ya Bwana yako hai. Ukiona mchwa wanakuja wanakula kwako, ujue ile ni gogo ambalo limekaa, halitikisiki. Mchwa hawezi kwenda mahali kwenye gogo au mti au mahali ambapo kuna shughuli zinaendelea pale, maana wale mpaka wajenge wajenge wajenge, ni mahali ambapo yani hakuna chochote kinachoendelea. Ndio utakuta hatimaye lile gogo, hiyo ndonga imeishia. Sasa watu wengi ndani ya kanisa ni magogo yanayoliwa na mchwa. Badala ya kuwa marungu ya Bwana, yenyewe yamekuwa ni chakula cha mchwa. Ndio maana tunaweza kuona sasa hivi kuna watu wa Mungu ambao yani hata kuwaita kwamba ni watu wa Mungu ni kama kumkosea Mungu. Maana Mungu hawezi kuwa na watu kama hao. Watu wamejiishia kabisa, hawaombi, hawawezi kulitia jina la Bwana. Wenyewe kazi yao ni kukaa tu, wakiona yamekuja yamefika sio shingoni, ni kuanza kutafuta viongozi na watu wengine. Oh, mimi sasa wewe unakuja kwangu mimi ni rungu, najisimamia mwenyewe kama rungu, na wewe ni rungu. Sema mimi ni rungu. Mimi ni rungu. Sema mimi ni ndonga. Hivi unajijua vizuri? Nakwambia hivi, haya ninayokueleza shetani anaujua ukweli. Adui anaujua ukweli. Na shetani anazijua ndonga ndani ya kanisa ni nani na nani na nani, anajua. Na anajua haya ni magogo yaliyolala ya kuliwa na mchwa ndani ya kanisa, anayajua. Anafahamu. Anafahamu. Ndiyo maana sasa ni vigumu kuziona baraka za Mungu kwenye maisha yetu, sababu baraka za Mungu zinalindwa. Baraka za Mungu huwa zinalindwa, na wa kwanza ambaye anatakiwa kuzisimamia na kuzilinda ni wewe mwenyewe, pale unapokuwa ni rungu la Bwana ambalo linazunguka zunguka, kama ule upanga ulioshikwa na wale masarafu ambao unazunguka zunguka huko na huko, ukitafuta ni nani anayesogea hapa uweze kumla. Ndivyo yanavyokuwa marungu ya Bwana, yenyewe yako hai, yanazunguka zunguka, yanaangalia ni nani adui ambaye anasogea sogea hapa apigwe rungu. Unafikiri adui atakupitia karibu? Adui hawezi kukupitia karibu, inabidi akuvizie na atapata shida, kwa sababu wewe ni rungu la Bwana, na rungu la Bwana hili ni rungu la Bwana ambalo lenyewe limepewa kazi ya kuvunja vunja mataifa na kuharibu falme, kuvunja vunja farasi na yeye mpandaye. Tena kwa wewe Bwana anasema atalivunja vunja hata hilo gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake.